Ni time ya off air, mabibi na mabwana, wazee, wakubwa kwa watoto. Kama unaisikiza kwenye daladala yako, wewe ni mtu wa maana sana.
Yes.
Konda, dereva, wote kwa pamoja jipigeni kifua, semeni sisi tumeshindikana. Of course nyinyi ni watu wa maana sana. Hii ni Planet Bongo Live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Off air ndo time yake.
Jeje.
Nimeona post ya Billnass amesema kwamba ngoma ambayo ina trend sasa hivi TikTok pamoja na Instagram, ambayo amefanya yeye pamoja na Mbosso, producer ni S2Kizzy Zombie, ni ngoma ambayo imetoka bila kuwa na mipango. Yani vile ambavyo walipanga haijawa, yani imekuwa ghafla.
Ai.
Walipanga waitoe hivi karibuni, lakini kama imewahi, nafikiri walikosea kwenye upande wa kuiupload kule kwenye hizo digital platform, si ndio manake?
Ah. Wana ku-upload, okay. Imekuja kama chafi eh?
Ehe, sasa kilichotuvuruga zaidi ni pale ambapo ndugu wasanii, I know kwamba Nenga aliandika vile ili pengine kama off air tumzungumzie, which is good for the game,
Alright. Au tu tukaisikilize ngoma gani imekuja ghafla kama chafya hiyo.
si ndio? Ngoma baadaye ngoma inaitwa Boda Boda.
Tukafuatilia hata lyrics. Anaitwa ni ile boda boda. Yeah, haikuwa kwenye plan kumbe.
Inaitwa Boda Boda. Amesema ni ngoma ambayo haikuwa kwenye plan, yani vitu vimetokea, mipango yake ilienda ndivyo sivyo.
Alright.
Ila wasanii bwana, kuna muda ujue nimekaa nikawaza nikasema hii ngoma ambayo amesema imeenda ndivyo sivyo, hii ilikuwaje kuwaje?
Imekuwaje? Kwa sababu hata huo mpango wenyewe kuona ndivyo sivyo inaweza kuwa pia ni mpango.
Ni mpango eh.
Sisi tunaelewana hapo?
Vitu vinawezekana chini ya jua.
Yeah.
Yanazungumzika.
Kwenda ndivyo sivyo ni mpango. Ai, bila di mbili huwezi ukaelewa.
Sasa nataka nipite na kile ambacho alikiandika Nenga mwenyewe, kwa sababu Nenga bwana amefika mbali, amesema ile ndo ngoma pekee ambayo imegharimu milioni 45 audio tu eti.
Aliandika Nenga. Kwa sababu gani?
Afu Nenga utakuja kumpiga ujue unayo huyu.
Bado video.
Wewe
Kwamba utampiga akwambia anatoa wapi fedha au hizo gharama ambazo anakwambia ni kama hazideserve.
Sifu. Amesema milioni 45 au laki milioni 4.5.
milioni 45.
Anasema milioni 45 kwenye audio inakujaje?
Hiyo audio peke yake.
Mastering nini?
Labda kupiga kiki tu ile labda ti
Unalipia.
Milioni.
milioni 6.
Hapo kiki unahesabu kiki za ngoma nzima afu na snare, sio?
Kwa sababu sasa mambo yakishakuwa hivyo unaelewa kitu gani?
Au kafanya, amesema kwa stukize.
Producer ni Zombie by the way.
Kila kitu kama ile stukize, nikataka kusema mastering kafanya nchi za nje, maana kule situlipa kwa dola.
Kwani bei ya Stukizi last time zilikuwa kama milioni ngapi? Milioni 4?
Kwenye audio.
Eh.
Okay, ngoja nisome kile ambacho amekiandika Billnass.
Ah. Aha.
Billnass ameandikaje? Mimi na ndugu yangu Mbosso pamoja na producer S2Kizzy tulifanikiwa kutengeneza wimbo unaoitwa Boda. Ni wimbo ambao mitandaoni na trend kwa sababu unaitwa Boda Boda.
Oh yeah.
Hasa pale amesema tu wimbo unaitwa Boda, wimbo ambao tulipanga kuachia mwanzoni mwa mwezi wa 4, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu tulianza kukutana na clip mbalimbali za wimbo huu TikTok na kugundua ulipandishwa kimakosa kwenye baadhi ya digital platform. Lakini kwa baraka zake Mungu, mapokezi ya wimbo huu ni makubwa sana kiasi kwamba tumeona utoke rasmi Ijumaa ambayo ni tarehe 21 Februari 2025. Historia itaenda kuandikwa tena. Huu sio wimbo tu bali ni mziki. Maandalizi pekee ya audio yake yamegharimu zaidi ya milioni 45 za Kitanzania kwa kutumia wapiga vyombo kutoka Afrika Magharibi na Tanzania, na tumerudia kutafuta hii sound zaidi ya mara 7, ambapo ilitulazimu kulipia USD dola 16,000 kwa ajili ya wapiga vyombo. Hii inaenda kuwa audio ya kwanza kutoka Tanzania kutumia gharama kubwa zaidi, lakini lengo letu ilikuwa ni kuintroduce sound mpya kutokana na mawazo ya Genius S2Kizzy, na naamini tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa pia. Shout out kwa ma DJ na media houses zote ambazo zimeanza kuucheza huu wimbo kwa mapenzi ya mziki mzuri. Akashukuru bana.
Sasa kumbe wewe ulichoshtuka nini milioni 45? Watu wametoka magharibi kumbe jamani.
Billnass hana milioni 45 ya kulipia.
Kuja kupiga vingoma vya magharibi.
Unaanza kutafuta
Oya,
Ah, wale
sound.
nchi hii haina msanii wa kulipia audio milioni 45.
watu sikiliza Richi, sikiza Richi.
Kwa nini?
Haina.
Kwa nini?
Inawezekana mziki unalipa sasa hivi.
Inawezekana.
Ndugu zangu wewe, unajua
Investment.
Jamani, afu uzuri,
tunaheshimiana sana,
Invest baba.
ngoja kwanza.
unajua nawaheshimu sana ndugu zangu.
Uzuri I mean, Billnass ameelezea mchakato mzima. Watu kutoka magharibi wamekuja kupiga mdundo, kalipa hizo dola 10,000.
Watu kutoka magharibi.
Mdundo umerudiwa kutafuta kutengeneza mdundo mpya ambao haujawahi kusikika.
Bwana wewe.
Wewe unataka nini sasa? Bado S2Kizzy hajamlipa. Usikute Mbosso pia naye kapewa hela.
Februari.
Eh?
Billnass
Watu wa magharibi wana bei.
Nenga mimi namjua, na mziki wa bongo,
Utaki.
Nakubali.
Sasa.
naujua, sanaa ya bongo naifahamu vizuri kabisa. I know Billnass pia akafanya hivyo kwa ajili ya
Tafuta attention.
kuurudia wimbo, yani kuutengenezea sustant wimbo siku ya kutoka. Unajua lakini tukiongelea kiuhalisia kabisa, sio hamna audio ya milioni 45.
Hamna audio ya milioni 45.
East Africa hii, yani nchi za East Africa hii, hakuna msanii
Afrika ya Mashariki unaizungumzia.
Msanii.
Ambaye
anayeweza kulipia milioni 45 audio.
kwenye nini?
Utafiti umeufanya lini huo na wapi?
Audio. As ndo ametokea Billnass.
Ndo hayupo. Yaani bado akija kutokea huyo mtu ndo nitakuja kuzungumza kama ambavyo nazungumza sasa hivi public.
Ndo katokea.
Nitakuja kuzungumza kwamba sasa jamani amepatikana.
Sio wewe Billnass au?
Milioni 45 ndugu yangu, milioni 1 na elfu kumi kumi 100.
Ndio.
In simple way unataka kumaanisha kwamba Billnass inabidi ya share hizo kama invoice na nini ili tuone, si ndo maana yake?
Ngoja kwanza, kwani wewe kwani ngoja kwanza,
Ndio unataka kumaanisha ili approve what's wrong.
Au nimpigie Nenga hapa.
Rich ana sababu zake, ngoja kwanza.
Seme ili
Wewe una sababu zako pekee na kubwa kabisa ambazo zinapelekea kusema kwamba hakuna msanii ambaye anaweza kulipia milioni 45 ya nini ya audio. Ni zipi? Ni kwamba unaona wao ni maskini, hawana iko kiwango cha pesa, hii game haijawalipa kiasi hicho, ama hakuna mpige chombo ambaye anaweza akadai milioni 20 kwa wakati mmoja.
Hii game kwamba haijalipa kiasi hicho mtu aweze kuinvest.
Okay. Asanteni sana kwa nafasi hii mnaonipatia.
Ndio.
Ndio.
Na nichukue nafasi hii pia kusema ya kwamba sababu nilizozitoa hapo awali kwa mujibu wa sheria na utaratibu wa sanaa ya Bongo, kwa hadi sasa tunapambania muziki wetu kupata sound yake, tunapambania muziki wetu kufika kwenye level ambazo tunaweza kufika hatua ambayo tuna create vitu vyetu kwa gharama zetu wenyewe.
Karibu. Ndio. Si ndio?
Hadi sasa hivi Tanzania ukitoa singeli haina sound ambayo unaweza ukasema hii tumecreate wa Bongo.
Aha.
That means sound yetu ni tunarudia, alipigaga producer fulani akapigaga producer fulani, tunataka tui renew fulani kwenye engo ya tofauti.
Nani?
That means bajeti ya namna hiyo haiwezi kusababisha production ya Bongo ikavuka shilingi milioni 6-5.
We mjanja.
Haiwezi.
Si ameshakwambia anatafuta sound
We mjanja mjanja sana.
Haiwezi.
We mjanja mjanja sana.
nje.
Mimi
Haiwezi.
Anatafuta, ameenda kwanza off point, yani nje ya swali kabisa.
unitajie sababu kabisa. Yaani shida ya Rich mjanja mjanja sana.
Nimejaribu kuelezea muziki wa Bongo na nikarudi pia kwenye mifuko ya
Maelezo eti ameingia mpaka kwenye sound ya taifa. Sasa hiyo imekujaje? Hiyo imekujaje?
Kwa sababu kwa the way ambavyo Billnass anazungumza ni kwamba anatafuta sound hivyo vionjo mpaka amewashirikisha washikaji wa West na ni timu hiyo, sio mtu mmoja hapo, unajua eh?
Mpya. Kupiga mdundo.
with your due respect, sidhani kama hata Billnass ana video tu ambayo ashawahi kushoot milioni 45.
Yeah.
Mimi naamini kwenye upande wa vision ndo watu wanaweka pesa sana. Ila Billnass tu, kwa Billnass kama Billnass, with all due respect to Nenga, sijawahi kuwaza au sijawahi kuona video ya Nenga yenye thamani ya milioni 40 na kuendelea.
Kuliko audio.
Hapo tu, yani kuanzia tu hapo tu, milioni 40 na kuendelea.
Au ni tarehe ngapi anachia ngoma yake?
Mwisho wa mwezi huu.
Au aje?
Ijumaa, by the way ni kesho Nenga
Au
Kesho tarehe
ndo anachia hiyo ngoma.
aje?
21.
Ehe.
Sema sasa kesho heshima Bongo Flava.
Hasa kama visual tu, upande wa visual ambao ndo tunaamini ni unakuwaga unagharimu vitu vingi, production, sijui mtu anataka gari, anataka nini, uwaga una cost za namna hiyo na hazijawahi kufikiwa kwa baadhi ya wasanii wetu wengi zinawashindaga.
Heshima ya.
That means kwamba kwenye audio tu pekee yake, kwanza vyombo vilivyopigwa ni vyombo gani ndugu yangu?
From now on, Rich, naomba utoke kwenye kuishi kwa mazoea, vitu vinawezekana, vitu
Vyombo vya muziki mzee wangu. Vyombo vya muziki, vitu vinabadilika.
Kwa hiyo mnaamini kwamba ile sound ni ya milioni 45?
vinabadilika chini ya jua. Naamini, mimi naamini
Umesema hakujawahi kutokea msanii ambaye amejitangaza amefanya hivyo.
ndo katokea, sababu zako hazijashiba.
Lakini Billnass amejitangaza kwamba imegharimu hivi kwa sababu si ndio kitu ambacho amedeliver hayo.
Na mdundo pia umerudiwa rudiwa huo, na wameshiriki zaidi ya mtu mmoja, zaidi ya watu wawili.
Huenda kosti za kwanza ilikuwa ni milioni labda 10, afu ya pili ikawa milioni 30 au 35.
Imagine. Watu wanapenda kazi zao, Rich.
Akijumuisha.